Kwa majina yangu naitwa Emmanuel Stefano Mungure. Mimi ni kijana wa mzee Stefano ambaye ameandikwa kwenye msalaba ambao tumeukuta kwenye eneo hili. Hapa ni njia ya kuingia nyumbani kwangu. Msalaba huu siku hiyo mke wangu aliamka akaenda kwenye maombi kanisani. Baada ya kutoka kwenye maombi, kunakuwa na maombi kanisani ya saa 10 ile alfajiri. Baada ya kutoka kwenye maombi akaja nyumbani. Sasa alipokuwa anaingia nyumbani ndo akaona msalaba uko hapa getini, ndo akaja kuangalia akakuta kweli ni msalaba umeandikwa jina la baba mkwe wake. Akarudi akaenda kule kwa baba mkwe wake, akaenda kuwataarifu mbona kuna msalaba pale getini kwangu. Ndo wakaja wakauona kweli msalaba umeandikwa majina hayo. Ndo saa hiyo walivyouona huo msalaba umeandikwa majina hayo, ndo akaanza kujulisha watu, serikali ikajulishwa kijiji, ambao ndo
Endelea kushusha chini kidogo. Ambayo
serikali ya kijiji ikataarifiwa, balozi akafika na mwenyekiti wa kitongoji akapigiwa simu akasema yeye anaenda kwenye matibabu. Pia mwenyekiti wa kijiji naye akapigiwa simu naye pia akaweza kufika.
Ili tukio wewe ulichukuliaje yani ilivyo?
Ili tukio mimi nimechukulia tu kama vitisho, maana kama unajua ukiwa mshindi huwezi mtishia mtu kwa vitisho kama hivi. Yaani maana yake hapo ameonyesha udhaifu kwamba kile kitu walichokuwa wanakigombania maana yake hawajashinda kwa haki. Maana yake ni vitisho ili kututisha si kwamba tuogope turudi nyuma, lakini niwape taarifa tu kwamba hatutarudi nyuma, tutaendelea kusonga mbele. Huo mgogoro kweli sasa hivi wapata kama miaka 5 hivi. Kila mgogoro nani, kila swala suluhisho likitokea mahakamani likisuluhishwa, baadaye wanakata rufaa. Hivyo hivyo tu tunaendaga nao, maana kuna kipindi mpaka wameshatufikisha kwa mkuu wa wilaya. Kipindi hicho alikuwa ni Mheshimiwa Jerry Muro. Tukapeleka dokumenti zetu pale, mheshimiwa akaziona, akaona kweli kwamba sisi tuko kwenye mambo ya haki. Akawashauri wale dada waje wakamuombe kaka yao msamaha ili kusudi waweze kuendelea na mambo yao ya kifamilia kwa amani. Lakini pia kuna dada mmoja ambao ni shangazi yetu pia, lakini yeye naona ndiye mchochezi wa wenzake, ndiye anawachochea wenzake kusababisha mgogoro huu uendelee.
Ndiye anafuata mara baada ya wakili.
Mimi kwa hofu mimi sijaipata hofu yoyote ile. Kwanza mimi nimeona kama vile yani nimepuuzia, nimeona kama ni wajinga fulani tu hivi wamekosa kazi, maana hizi ni hela wameteketeza, kutengeneza msalaba kama ni wa gharama na ni hela wamepoteza. Na niwashauri tu kwamba walichokuwa wanategemea kifanyike kwenye hii misalaba kitawarudia wao, na hii misalaba itarudi kule kwao.
Kwa jina mimi naitwa Witness Stefano Mungure. Mimi niliposikia tatizo lililotokea kwa wazazi wangu, mimi kweli nimeelewa niko mbali. Niliposikia kweli niliumia. Nilipofika kweli nikaona tukio kama hili lilinitia taharuki. Nikasema mbona watu wametufanyia hivi? Kwa hiyo kweli niliumia sana. Nikaona hii kutuletea msalaba huku kwetu ndio chanzo cha ushindi wa babangu kupata eneo lake walilo mnyang'anya, wanamnyang'anya kwa kulazimisha.
Sio tahadhari kwamba huenda anafuata sasa baada ya wakili wake kufariki?
Wala sina imani hiyo.
Kwa nini hauna imani hiyo?
Sina imani hiyo kwa sababu ni kuogopesha. Kwa sababu labda wanahisi labda aliyekuwa anatusaidia ndio kimesababisha hicho chanzo, lakini sioni ndio sababu.